Busia senator and longtime human rights activist Okiya Omtatah has been ranked as the best performing in the country at 59%, according to a new survey by research firm InfoTrack. Bungoma residents have aired their views regarding on how Bungoma Senator Wafula Wakoli has performed since being elected as a senator. Felix Wanjala now reports.
Busia Senator Okiya Omtatah has been rated as the best performing senators across 47 counties. This is a survey released by InfoTrack showing Omtatah ranked at 59%. Kirinyaga Senator Kamau Murango tied with Kericho Senator Aaron Cheruiyot at 56%. Cheruiyot and Moses Kajwang of Homa Bay are the only third-term senators in the top 10 list. The InfoTrack research was conducted between July and September 2023. The survey covered all 47 counties. The research also ranked the top 25 most performing women representatives and the member of County Assembly MCAs. It's the first time Turkana women representative Cecily Ngitit and Jane Njeri of Kirinyaga were ranked as the best performing, both tying at 50%, followed by Homa Bay women representative Joyce Atieno Bensouda with 49%. The top 10 list of most improved women representative were drawn from Turkana, Embu, Trans Nzoia, Kericho, Mombasa, Kiambu, Elgeyo Marakwet, Kisii, Uasin Gishu and Mandera counties. Bungoma residents have their view concerning the survey, awarding the MCAs, women representative and senator different percentages.
Okay. Kulingana na siasa ya Bungoma, wacha tuanze na kiti cha women rep ambaye ni mama wetu Catherine Wambilianga. Okay, kazi anaifanya but haijaenda sambamba, haijaenda vizuri sana, ni kwa sababu sijui mtu anaona ni kwamba kipindi cha lala salama, that's why haijitumi kwa kinampa 45. Seneta wetu ndugu yetu David Wafula Wakoli ni kijana mchapakazi, yeye ni tuseme katika afisi ni mwaka wa kwanza, lakini even if anafanya kazi, hatukatai, hatutaki. Pesa zinakuja, anatuma zinakuja, ndio zifanye kazi, lakini mahali wanatu challenge kama wakazi wa Bungoma, utapata governor ni mrengo ule ule wa Ford Kenya.
Felix Wanjala, News Outlook, Tandao TV.